Umenenepa mpaka zipo hujafunga, yani jinsi ulivyonenepa umejaa.
Unajua ndo tulivyo wa Tanzania. Ukikutana na mtu, mimi nawaangaliaga sana wale watu ambao ukikutana naye tu anakuambia umenenepa. Tukikonda watu wanasema bwana umekonda umebaki kichwa tu. Tukinenepa basi fanya mazoezi. Jamani, kwa hiyo hizo gym fanyeni nyie mnaotaka mazoezi. Mimi nimenenepa niacheni hivyo. Na nenepa shauri ya
Sawa sawa.
Kuna ile moja nepa shauri ya mavi, mbili nepa shauri ya mavi, tunaenda mpaka sita nepa shauri ya mavi, saba nepa shauri ya mavi. Wewe
Jamani wewe.
nikitoka saba wewe unaenda ngapi?
Mtazamaji huko ndo anaenda
Wewe anakwepa kwepa mjanja mjanja.
anaenda nane huyo.
Ndio ananenepa eh? Haya.
Sawa bwana Mboto, natamani kusikia kutoka kwako. Game ya comedy kwa sasa hivi ambavyo inavyokwenda, unaridhishwa nayo?
Mimi binafsi naridhishwa nayo. Mapungufu huwa hayakosekani. Hayakosani kabisa, yani huwezi kukosea, yani huwezi kukuta watu wamenyooka kwenye kila kitu. Vidole vyenyewe hivi havijakamilika hivi. Hivi virefu, hivi vifupi. Kwa hiyo sanaa ya comedy iko vizuri. Mapungufu yaliyokuwepo ni mapungufu ambayo yanashaurika. Yeah.
Mapungufu gani?
Ni kuna vitu tu ambavyo vidogo vidogo, yani kwenye sanaa siwezi kusema hivi na hivi, vipo vitu vingi. Kuna vitu vya upande wa production, kuna vitu upande wa waigizaji wenyewe, kuna vitu upande wa costume, kuna kila aina ya vitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea na vinatakiwa pia virekebishwe na vitarekebishwa kwa kutulia.
Au labda waigizaji wapya ambao wameanza hivi karibuni kwenye tasnia ya sanaa ndo wamekuja na vitu ambavyo vinaonyesha mapungufu makubwa kwenye Bongo Movie.
Hapana, hata sisi wenyewe tulikuwa na mapungufu. Sisi wenyewe tulikuwa na mapungufu. Na tulikuwa tukishauriwa tunaweka sawa, tukishauriwa tunaweka sawa. Naamini hata wao ni binadamu hawajakamilika. Ili wakae sawa ni lazima pia wapate nafasi. Mimi nina watu ambao nikikutana nao mara nyingi huwa wananiambia, brother inakuwaje bwana, nafanya nini bwana, tufanyeje? Au wapo aina fulani ya wasanii unakutana nao unawashauri, niliona kazi yako siku fulani ilikuwa na mapungufu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hebu fanyia kazi kitu. Kweli wanabadilika, wanabadilika. Tangu walikuwa wengine wanatumia kamera tu zile ili mradi, lakini mpaka sasa hawatumii ili mradi kamera, wanatumia kamera kweli. Sijui umenielewa?
Inaonekana sio mpenzi sana wa stand up comedy, eh?
Stand up comedy.
Zile za jukwani, yes.
Sio mpenzi kwa sababu sio taaluma yangu. Ni sawa sawa na UMC. Anaweza akaja mtu mimi ananiambia Mboto bwana nataka UMC kwenye harusi yangu na nini. Naambia da mimi sio taaluma. Amna, si unasimama pale mbele unashika tu mic. Hapana, kila kitu kina taaluma yake. Kuna mtu wa stand up comedy, kuna mtu anayefanya kazi kama mimi nakofanya. Mimi nakofanya, ukitaka umlete mtu mwingine ambaye wa stand up comedy aje kufanya hiki, kuna muda anaweza akachoka kwa sababu hicho kipande kimoja kinaweza karudiwa mara 30. Yeye akishaongea pale limepita hilo neno. Sijui umenielewa eh? Akimaliza dakika zake 15 kamaliza, kashuka fresh. Kwa hiyo wao wana taaluma yao, sisi tuna taaluma yetu. Mimi watu wa stand up comedy napenda tu kuwatazama, siwezi kufanya stand up comedy. Mimi sio mzuri kwenye stand up comedy kwa sababu sio taaluma yangu.
Na hauvutiwi labda na stand up comedy vile ambavyo watu wanavyofanya ama
Zinanivutia na ndio maana naangalia, nawaangalia kina Leonardo, nawaangalia kina nani yule anavaa kofia nyekundu nani?
Ndaro?
Ndaro, navutiwa na kina Steve Mweusi, navutiwa na Dogo Sele. Dogo Sele unamfahamu? Yule bwana mdogo hivi. Navutiwa na kuna wadada fulani wako kama wawili hivi wananivutia sana. Kwa hiyo wanafanya vizuri, mimi wananivutia sana. Yaani navutiwa nao sana na natamani siku moja nipate nafasi nikaangalie zile show zao. Zisiwe siku moja zote, iwe moja leo hapa, kesho niende ya mwingine, kesho kutwa niende ya mwingine, lakini pale nitakapokuwa niko free kwenye ratiba zangu za shughuli zangu. Kama nitakuwa niko free huku kwenye jambo langu, basi nitoke niende kwenye stand up comedy nikawaangalie wenzangu wanafanya vizuri kiasi gani. Nafurahi hivyo.
Sawa. Sasa hivi tasnia ya sanaa imekuwa na ushindani mkubwa sana. Tambo zimekuwa nyingi sana. Sasa hivi hawa vijana ambao wameanza juzi wamekuwa wakionyesha tambo zao kwamba sasa hivi bwana, mimi ndo mimi nafanya vizuri kuliko mtu fulani. Tambo hizo unazionaje na zamani je zilikuwepo?
Kila watu wana staili yao. Kila watu wana staili yao. Kuna watu wengine hawafanyi chochote mpaka kiki iwepo. Kuna watu wao hawajazoea maisha ya kiki. Mimi naweza nikafanya tu sanaa yangu pasipo kiki.
Kuna mtu mwingine anaweza akahisi kwamba mimi staili yangu nikiitumia hii basi itakuwa vizuri, nikibishana na wewe inawezekana tukaenda mjini vizuri zaidi. Sasa binafsi niseme tu kwamba wanapopeana tambo inawezekana ndiyo makubaliano yao, ndio uelewano wao, ili mradi tu maisha yanakwenda, hawavunji taratibu, hawatukanani, hawaingizi wazazi wao kuwatukana. Basi kwenye hivyo vitu mimi ni kwangu nabariki pia. Yeah.
Tunaona maoni kwamba wasanii wa sasa ama waigizaji wa sasa wanapiga pesa ndefu sana kuliko nyinyi ambao mlikuwepo tangu zamani mpaka sasa. Hii imekaaje kwako kwamba waigizaji wa zamani pesa mlikuwa mna kipaumbele sana, ila ilikuwa mnafanya kazi kama starehe? Hii imekaaje?
Hatukuwa tukifanya kazi kama starehe. Sisi tulikuwa tukifanya kazi kama kazi ili tupate pesa, na ndio maana leo tunasomesha watoto wetu, leo tunakula, tunaishi, tunavaa, alhamdulillah namna hii, tunatembea kama hivyo mnasema vitambi vimetoka. Tuna mambo mengi ambayo yanafanyika, isipokuwa tu huyu anaitafuta hela kwa njia hii, huyu anaitafuta hela kwa njia hii, amepata kiasi gani, huyu amepata kiasi gani, amebeti vipi, mimi nabeti vipi? Maana kama tunabeti vile, au sio bwana eh? Mkeka wangu unasomaje? Umesoma vizuri eh? Kwa hiyo wanapata pesa nyingi zaidi ya sisi. Sitaki kuprove hilo kwa sababu ukisema sisi maanake unaniweka mimi, unawaweka na wasanii wengine. Ukiniweka mimi, ukiniambia labda Mboto wewe na watu fulani pesa yako unaionaje? Mimi nitakwambia yule ananizidi hela au mimi namzidi hela. Au sio bwana eh? Basi ni hivyo. Alafu hela ni nini? Hela ni kile ambacho wewe unacho mfukoni kwa wakati huo. Unaona hapa sina.
Ndio unazitoa kabisa tuone.
Hapa sina.
Okay.
Lakini hela ni ile ambayo mtu unaweza ukawa nayo ukaona kabisa kama mtu akitaka hapa labda imepita ice cream, mwenye hela ni yule ambaye anasema anayo kwa wakati huo. Sio useme mpaka uende benki ukafate hela. Wanasema mimi hela unajua nimeweka benki, unajua si mwenye hela yule alikuwa nayo pale. Kama unayo 500 basi hela ya kwako. Hii mambo ya benki hatutaki kujua, labda hela ya ukoo. Mmeuza nyumba huko mnasubiria mahakama itoe amri, mnagawanaje? Sijui umenielewa? Maana kuna bwana mmoja alienda benki kaenda kuambia wamgee hela. Alipofika naomba hela, wakamuuliza una account hapa? Akasema ya nini wakati nyinyi mnahifadhi hela?
Sawa sawa.
Wale wakamwambia hapa huwezi kupata hela mpaka uwe na account.
Uweke.
Ndio akasema hey, mambo ya account tena.
Okay. Sasa issue ya wasanii ku fake life, yani wasanii wa Bongo Movie lakini pia wasanii wa muziki wa Bongo Flava, mmekuwa mkipewa lawama sana, mna fake life, picha za mtandaoni tofauti na maisha yenu halisi. Hii imekaje kwako Mboto?
Sijui hao wanao fake life. Mimi kwanza maisha yangu mimi wanaoishi na mimi ndio wanajua mimi naishije. Mimi nishawahi kumfukuzaga, kuna mtoto alinikoroga ukumbini, kanichanganya. Nimetoka na taulo bafuni. Mimi nimekimbia naye, wengine wanaweza hivyo vitu. Mimi nimetoka naye mpaka stendi.
Unamfukuza?
Namkimbiza yeye, siangalii litaanguka wala vipi. Na ninachomshukuru Mungu nililifunga vizuri. Lakini ina maana ingekuwa namna gani mambo yangekuwa mwayangu mwayangu, au sio bwana? Kwa hiyo mimi mambo ya kufake life mimi sitaki, yani mimi sinaga, namshukuru Mungu. Mimi chakula nachopenda kula, kwanza mimi napenda kula kile chakula cha kugombea.
Kama cha sherehe.
Yani kama sherehe vile, lakini sio sherehe. Unajua kuna sahani zile za personality, alafu kuna zile za kamvabe zile.
Jumuiya.
Ile kamvabe. Mimi ile kamvabe ndo natakaga. Nikifika kwenye shughuli ninayokuta kwamba namna gani, na sio tu shughuli. Sisi huaga tunapikishaga chakula mtaani pale, tunanunuaga nyama, tunanunua samaki. Yani kuna udambu udambu unakuja mdomoni. Wewe unauhisi. Una tena vilimao kidogo, kuna chumvi, pilipili, unakula na vitu vingine vinakwenda sawa sawia. Hayo ndio maisha yangu, kuna wengine hawafanyi. Kwa hiyo hao wanao fake life usiniweke kwenye kundi lao.
Sawa.
Mimi kama sina sina, mie yangu napanda bodaboda, mie napanda daladala, mimi natembea kwa mguu, mimi nafanya yote hayo. Yeah.
Uber shingapi inaingia pale Mboto? Maana sasa hivi unafanya vizuri kwenye Uber sasa hivi.
Hiyo ni siri yangu mimi na mwajiri wangu bwana.
Saini pale kwa Azizi pale.
Hapana, hela ya kawaida tu, sio hivyo. Yaani sio uto, yani kama wa nani wale wanasema Wasukuma utasikia uto tu hela tu wenyewe umetuona. Tudogo tu. Kwa hiyo yani sio huko tuachane nako.
Okay. Unajisikiaje lakini kuwa na akina JB, akina Mr. Pimbi, akina nani wale wengine wale huyo
Kina Brazy, kina Nelly, kina Tima.
Yeah.
Mimi nafurahi kwa sababu wengine hapo walikuja wamenikuta kwenye sanaa, nimewapokea, tumeishi nao hivyo hivyo mpaka sasa tupo, na mimi najisikia raha napoona watu wanafanya kile ambacho mimi nafanya, kwa sababu mimi mwanadamu, mimi leo nipo, kesho sipo.
Inawezekana pia hata mimi kuna watu wangenifanyia roho mbaya nisionekane, leo mimi nisingekuwa huyu. Kwa hiyo mimi pia natakiwa niwaachie watu waende na maisha yao yaende vizuri tu.
Kwa nini uliahirisha kumuoa Tima?
One?
Uliahirisha kumuoa Tima
Kwa sababu nilikuwa nime fall in love, oh, kwa kibibi.
au sio?
Yes.
Bwana, shukrani sana Mboto.
Asante sana.